Nianze kwa kuwashukuru kwa namna mlivyotupokea pamoja na mazingira waliozungumza wenzangu, hamjakata tamaa kuja kutusikiliza. Lakini la pili, niombe nizungumze kwa kifupi sana. Kuna habari zinaenea, nimeona CCM wameanza kujibu. Kuna tamko jana lilifanywa na RPC wa Njombe la kuhusu kikao chetu cha ndani. Isipotoshwe, kikao kilichoongozwa na makamu mwenyekiti kilimalizika salama na hakuna mwanachama aliyepigwa. Kama kuna mambo polisi na CCM wanafikiri wanaweza kuyafanya kuharibu operation tulionayo, haiwezi kutuzuia. Na kesho tutapeleka malalamiko yetu rasmi ambayo wanayasema kwamba makamu mwenyekiti wetu wa chama alishiriki kwenye mambo ya uongo ambayo hayakufanyika. Lakini la tatu, watu wa Mafinga, tunajua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, na uchaguzi ili ufanyike unategemea vyama vya siasa. Wananchi wana matatizo, vyama vinaleta wagombea. Kila chama kinakuja kueleza njia rahisi sahihi, wananchi wanachagua njia wanayoiona wao. Kupitia hivi vyama mnaweza mkasikia kwamba CCM kwa hoja zao wanaweza kuleta maji, Chadema kwa hoja zao wanaweza kuleta maji. Kupitia boksi la kura ndio mnakokwenda kuchagua. Lakini kwa miaka ya karibuni CCM wameshaachana na huo utamaduni. Utamaduni ambao ulikuwa unaweza ukafanya Chadema wakashinda vitongoji, vijiji, wajumbe, wabunge, tukashinda kwa baadhi ya maeneo. Sasa hivi wamegundua tukipeleka wakina Heche 8 bungeni wanaendelea kuelimisha watu, watu, watu. Sasa wameona Chadema wasiingie kabisa bungeni. Sisi tumekuja mwaka huu tumewaletea ajenda ambayo inahitaji mtuunge mkono, twende tukaunganishe nguvu. Na kwa bahati nzuri chama chetu kimeipa kanda yetu heshima. Katika kanda 10 za nchi ya Tanzania, operesheni hii tumepewa watu wa nyanda za juu kusini. Leo makamu wetu ni mkutano wake wa 8. Mwenyekiti wetu naye ana mkutano wake wa 9 leo. Yuko Tunduma, sisi tuko Mafinga. Tunaomba watu wa Mafinga mtusikilize, msikilize ujumbe wetu, mtuunge mkono, twende tukakitoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Peoples. Baada ya kusema haya, naomba nimuinue katibu wetu wa BAWACHA kanda ya Nyasa, walau kwa kifupi, Dada Margaret tusalimie, then tukaribishe viongozi wa kitaifa.
Makamanda Peoples, Chadema. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana Mafinga, hapa ndio nyumbani kwangu, jisikie uko huru, na leo umekuja na mvua imenyesha, na haya ndio maisha yetu ya Mafinga, na ndio maana tuna chakula cha kutosha. Peoples! Mimi naitwa Margaret William Mlekwa, mimi ni katibu wa Baraza la Wanawake Kanda ya Nyasa, au kwa lugha nyepesi kanda, wanasemaje mwenyekiti wa mkoa nisaidie? Kanda za Nyanda za Juu Kusini, lakini sisi chama tunasema kanda ya Nyasa. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni dada yenu, mimi ni ndugu yenu wa karibu, maana naishi Kinyanambo. Karibuni sana. Naomba nizungumze na kina mama kidogo sana, kama dakika mbili. Wamama wengi wanaogopa kujiunga na Chadema, wakiamini kwamba wanaogopa kupigwa mabomu, wanaogopa kukamatwa na polisi, wanaogopa biashara zao zitafungwa. Wewe ukinitazama unahisi mimi sina biashara? Au ukinitazama unahisi sifanyi kazi? Hakuna kitu kama hicho Chadema. Kina mama, naomba tujiunge na Chadema, chama chenye ukombozi ambacho kinakwenda kuwasemea nyinyi wa Tanzania, wanaume, wanawake, vijana na wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna shida moja. Tunao mabalozi ambao wao ni kama miungu watu, wanasumbua sana kina mama, lakini hawawezi kusumbua mama kama mimi.
Ambaye niko Chadema, najitambua, najiona niko sawa sawa, ninajua sheria, ninajua kila kinachozungumzwa, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Wanaenda kuburuza watu wasiojielewa. Kina mama wenzangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mimi niko hapa mbele yenu, ni mama, mimi sio binti, mimi ni mama mwenye watoto na mume. Niko kwenye haya mapambano tangu mwaka 2009. Sijawahi kuogopa wala sijawahi kurudi nyuma. Rais wetu ni mwanamke, anajua uchungu wa kuzaa, anajua uchungu wa mtoto, anajua uchungu wa wanawake tunaojitafutia kwa hela zetu ndogo ndogo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Leo mwanamke akifungua kabanda ka hoteli ajitafutie riski, halmashauri inakwenda kumuomba kodi. Ni sawa sawa kina mama? Naomba mtuunge mkono kwenye operation yetu ya no reform no election. Hakuna mabadiliko ya katiba na vifungu mbalimbali ambavyo vinakwenda kutukandamiza kwenye uchaguzi, basi hakuna uchaguzi. Naomba mtuunge mkono kina mama, naomba mtuunge mkono wa baba, naomba mtuunge mkono vijana na wazee. Kama sisi wanawake tuko mstari wa mbele, wewe kijana na mbaba nitakushangaa unabaki nyumbani umelala. Peoples! Chadema! Asanteni sana ndugu zangu wa Mafinga kwa kutuheshimisha, kwa makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote wa kitaifa. Mungu awabariki sana na wapenda wote. Asante.